Hakuwahi akani block, ikaenda hivyo. Nikaelewa tu, ah, ni young girl, labda kadanganywa, anaona maybe ata chance kweli anayo, cause maybe aliambiwa mimi narudiana for kusafisha rada. Eti ake lady as a mother with get out of here. Me, I don't mind. Hata hizo maneno hazinanili. Mwambieni ndugu yenu a change. Mi ndo hivyo nimeenda, hata mkitukana mimi niko huku kwetu naishi, maisha yanaendelea. Wao na tabia zao mbaya what, cause mtu mwenye tabia mbaya ataendelea tu. Cause tell me why umerudiana na mtu sijui one day or 2 days umefollow ex wako, umemwambia nini msichana wa watu? Eti na wewe wife unaambiwa tu umemwambia can follow, mapenzi yakaendelea hivyo. Awe mimi na hiyo msamaha ningekusamehe kwa yani unipe nyumba ama gari, cause yo mi hey, kama ex wangu ananiona hapa anajua huyu ni chizi, hasamehe hata kitu kidogo. I don't, mi sisamehe kijinga. Anyway, but ni marriage, we understand that. Hakuna mtu hapa kuharibu marriage ya watu, ni wao wafanye kazi na marriage yao. Mi sina shida na marriage ya watu, sina shida na mume wa mtu, sina shida na marriage ya mtu yoyote. Mwache unafiki, mwache kuja online mnaonyesha mafans wenu different, ionyesha life nyingine tofauti. Yani unajua ni online ni life nyingine tofauti kabisa, like ni si hiyo, sio life hiyo wanayoishi. At least okay, unaweza kudanganya kufake, but kidogo waonyeshe watu ukweli pia, like. Sijawahi kumeet Dominion. Yeah. No, si wote. Mi nilikuwa sitaki kuja online kuongea, but hey, umenifanya niongee cause you, yani kuna vitu ambavyo nikitamka watu watazimia. Umenifanya ubaya, like people don't understand why naongea. Kuna ubaya mtu anakufanyia mpaka you need time to heal. Sio you healing for them,